Habari yako, naitwa Dr. Damaki, mmiliki wa kituo cha Song'wa Traditional Clinic, kituo cha tiba asili kinachotibu kwa kutumia mimea asili isiyokuwa na kemikali aina yoyote, lakini ikilenga kutibu na kuondoa tatizo na si kutuliza tatizo na baadaye tatizo liweze kujirudia. Yawezekana umekuwa na changamoto ya kutibu maradhi mbalimbali na magonjwa yamekuwa yakijirudia. Yawezekana ni kwa sababu pengine ubora ama wa dawa ambazo umekuwa ukitumia zimeshindwa kumaliza wale bakteria na kupelekea shida kujirudia. Tukushauri utembelee kituo chetu cha Song'wa Traditional Clinic popote ulipo, utaweza kusaidika. Song'wa Traditional Clinic imesambaa karibu mikoa yote Tanzania. Hii ni kutokana na uhitaji wa watu na uwezo na ubora wa dawa zetu ambazo tunaziandaa zikiwa asilia kabisa, zikiwa na lengo la kutibu na kumaliza changamoto hiyo. Kuna watu wengi wamekuwa wakiteseka na tatizo la kisukari na wengine wamekata tamaa kutokana na utumiaji wa dawa za kila siku katika maisha yao. Tukushauri uweze kufika kwenye kituo chetu. Tuna dawa yetu inaitwa Song'wa. Dawa hii ina uwezo ama ina sifa ya kutibu kongosho ili liweze kufanya kazi ya kuzalisha homoni ya insulin na insulin iweze kucontrol sukari kwa mfumo ambao Mungu ameuweka. Maana yake kwamba unapokuwa na tatizo la sukari, maana yake kongosho lako halifanyi kazi ipasavyo, ambapo kazi ya kongosho ndio inayofanya kazi ya kuzalisha homoni ya insulin na insulin ndio inayofanya kazi ya kucontrol sukari kwenye mwili wa binadamu kulingana na mfumo ambao Mungu ameuweka. Kwa hiyo tukushauri unapopata dawa yetu ya Song'wa, maana yake inaenda kutibu tatizo, kupona na kuendelea na maisha yako kama awali ambavyo ulikuwa kabla hujapata changamoto hii ya sukari. Lakini kuna watu ambao wamekuwa wakiteseka na tatizo la presha ama mishipa ya damu kusinyaa, flow ya damu imekuwa ni ndogo, hali ambayo inapelekea moyo kutanuka, hali ambayo inapelekea ganzi, hali ambayo inapelekea kusikia miguu kuwaka moto au kufa ganzi, au kusikia kama vichomi, kichwa kuuma, macho kutoona vizuri, kuona kama ukungu. Na mara nyingi tumekuwa tukisema kwamba unapokuwa na changamoto ya ugonjwa wa presha, maana yake uko na kitu kinaitwa silent killer, muuaji wa kimya kimya. Maana yake athari yake huyu anaweza kuhatarisha maisha yako kwa haraka sana, kwa sababu ya anapobana mishipa ya damu, moyo unashindwa kusukuma damu kwa mfumo uliowekwa, hali inaweza kupelekea kupata stroke ama ukaweza kuhatarisha maisha. Usiishi na silent killer, muuaji wa kimya kimya. Fika Song'wa Traditional Clinic upate tiba sahihi ambayo itatibu tatizo kupona na si kutuliza tatizo na baadaye tatizo liweze kukuhatarishia maisha yako. Lakini kuna watu ambao wamekuwa wakiteseka na tatizo la kutokupata watoto, na nimekuwa nikisema kwamba unapohitaji kupata mtoto linahitaji jambo la ushirikiano, hasa kama wako familia kama mke na mume, basi ni vizuri mkashirikiana wote kwa pamoja, kwa sababu mwanaume kama una changamoto ya mshipa wa ngiri, maana yake mbegu zako ni dhaifu, hali ambayo inaweza kusababisha ukashindwa kutungisha mimba, kwa maana ya kumpa mimba mwanamke. Lakini pia kama mama kama mwanaume pia uwezo wako katika safari na mwenzi wako ni mdogo, maana yake kwamba tunasema mifano ambayo sio rasmi, kwa maana kwamba unakuta kwamba gari mpaka la kubusti la kusukuma, maana yake kwamba wewe kwenda kusafiri na mwenzi wako ni mpaka siku ambayo imetokea, sio kwamba pale inapohitajika una uwezo wa kufanya jambo lile. Maana yake sasa kama siku zile za hatari za mwenzi wako kupata mtoto, wewe unakuta gari lako haliwezi kuwaka, maana yake kwamba hauwezi kusafiri na mwenzi wako. Lakini kama kwamba siku za hatari zikapita afu gari lako likawaka, unategemea mama atapataje mtoto? Na ndio maana watu wengi wanaamini kwamba, wanafikiri kwamba mtoto anapatikana kila siku tu unapokutana na mwenzi wako katika safari. Hapana, kuna siku maalum ambazo Mungu amezimetengenezwa mahususi za kupatikana kwa mtoto. Lakini zile siku kama mwanaume uwezo wako ni mdogo, maana yake huwezi kumpa mimba. Lakini mama pia yawezekana kuna changamoto ya chango dume, ambalo chango dume ni ugonjwa ambao unaharibu hormone imbalance na hauna tiba hospitali sehemu nyingi, kwa sababu hata ukienda pahali popote, mfano kwenye hospitali tulizozoea, ukaeleza nataka dawa ya chango, wala huwezi kupata dawa ya chango, wala huwezi kupata dawa ya mshipa wa ngiri. Lakini ugonjwa ambao unapelekea hormone imbalance kutokaa vizuri na kushindwa kupata mtoto. Lakini pia unaweza kuwa na fungus U.T.I, unakuwa ukisumbua muda mrefu, umepelekea ukapata P.I.D, hormone imbalance zako zikae vizuri, mirija ya uzazi imeziba kwa sababu ya P.I.D, ukashindwa kupata mtoto, hauwezi kupata mtoto. Tutembelee Song'wa Kliniki, utapata huduma zote hizo. Lakini pia kama unateseka na tatizo la homa ya ini au figo zako zina shida, tutembelee Song'wa Traditional Clinic, utaweza kusaidika. Afya yako jukumu letu.